Winnie Malya ni mkazi wa Columbus, Ohio. Uchaguzi wa mwaka huu kusema kweli una changamoto fulani, especially kwa sisi watu ambao tumetoka nje ya Marekani. Ni mgumu kidogo, maana kuna watu wawili ambao wana mitazamo tofauti na Trump. Kwa kweli watu wengi tuliotoka nje ya Marekani itakuwa ngumu kwetu akiwa rais, maana itatuletea changamoto sisi kukaa nchi hii na kuendelea na shughuli zetu za kila siku. Tukienda kwa Mama Hillary, mimi sina matatizo naye, lakini kwa wengi nadhani wanaona kama ana uchu wa madaraka kwa sababu mume wake alishakuwa rais hapo nyuma, kwa hiyo wanaona kwamba angemwachia mtu mwingine labda awe rais, lakini sina matatizo na Hillary. Kwa kweli kwa Marekani, kwa sababu Marekani haijawahi kuwa na rais mwanamke, kwa hiyo watu wengi wanaogopa kwamba mwanamke akiwa madarakani, je, nchi itaenda sawa? Kwa sababu kwa kweli Marekani ni dunia ya kwanza na nchi nyingi zinaiangalia hii. Kwa hiyo rais wa Marekani anatakiwa awe anaweza kusimamia dunia nzima. Kwa hiyo wengi wanahofu kwamba kama Hillary akiwa rais anaweza akashindwa kuwa na ile nguvu kama angekuwa rais mwanaume. Kwa hiyo mimi nadhani kwa wengi ni kwa sababu ni mwanamke, especially kwa Republican. Mimi nampenda.
Mimi naitwa Peter Kirigiti, ni mkazi wa hapa Columbus, Ohio. Kwa kweli mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti sana na michakato mingine mingi ambayo mimi nimeiona wakati nikiishi hapa Ohio. Kitu cha kwanza naweza kusema kwamba kwa mara ya kwanza kuna mgawanyiko mkubwa sana katikati ya nchi. Ukiangalia karibu pasenti kama 40 na 40, alafu wale wa katikati 20 wako wana swing upande mmoja kwenda mwingine kutokana na sera ambazo hao wagombea waliochaguliwa watakaochaguliwa wanazosema. Kwa hiyo kabisa inaonyesha kwamba kuna mgawanyiko wa watu kutokana na vitu ambavyo vya muhimu kwenye maisha yao na sera ambazo wanaongea viongozi waliochaguliwa tayari kama Hillary Clinton na huyo atakayekuja kuchaguliwa ambaye ni nani. Tofauti kwa kweli kwa upande wangu mimi mwenyewe kwanza napenda kuongelea kwanza na Hillary alafu nitarudi kuongea kuhusu Trump. Nikiangalia kwa Hillary, kwa kweli Hillary amekuwa kwenye siasa muda mrefu sana. Kwanza ukianza na mme wake ambaye alikuwa rais wa hapa Clinton, alafu sasa hivi na yeye. Kwa hiyo hajatoka kwenye siasa kusema kwamba ametoka afa akarudi na akarudi na kitu kipya. Unaona, kitu nachoona ni kwamba anaendeleza sera zile zile. Unaona, na sasa hivi ukiangalia upande wa Democrats, kwa kweli Obama, kama mimi ninavyomuona Obama ame set standard ya juu sana. Unaona, ukiangalia kihistoria, kwa mfano, rais atakayekuwa wa kwanza Amerika ambaye anaweza kusema kwamba ametoka kwenye ofisi bila scandal ni yeye. Unaona, kwa hiyo ame set standard iko juu, ndio amepata vipingamizi vingi, alikuwa na agenda nyingi, lakini ameshindwa kuzifanya kwa sababu ya Republicans versus Democrats. Lakini ukiangalia Hillary anakuja, sioni kama anakuja na kitu kipya. Unaona, as a result, unaona kabisa kwamba hakuna hawatengani sana na opposition. Unaona, ukija kwa upande wa Trump, unaona, kwanza Trump sisi tunajua kwamba wengi tunajua sisi, mimi mpaka leo siamini kwamba Trump amefika position anayofika leo na kugombea urais, kwa sababu ukiangalia historia yake, kwanza alikuwa sio mwanasiasa. Unaona, mtu mwingine anaweza kusema kwamba hiyo ni disadvantage, lakini upande mwingine ni advantage, kwa sababu Waamerika wamechoka na wenyewe wanasema the same or the usual, kwamba ni mambo ni yale yale. Unaona, kwa hiyo Trump hajakulia kwenye siasa, kwa hiyo anakuja kama fresh, kitu kipya. Unaona, lakini vile vile sera anazokuja nazo za kitu kipya zinaonekana kabisa zinagawanya. Unaona nchi. Ukiangalia hata Republicans wenyewe wamepata tabu. Unaona, mpaka leo kuna viongozi ambao wako Republican, within Republicans wameshindwa kumuendorse. Unaona, mpaka hii haijawahi kutokea. Mtu anaongozwa kwenye Republicans kiasi hichi, lakini ndani ya chama wenyewe wanashindwa kumuendorse kwa sababu ya sera zake. Ndio ukiangalia nchi hii wengi ni migrants wamekuja kutoka nchi nyingine. Unaona, hata wale waliokuwa ndani ya Republican. Sasa yeye anaonekana anatenganisha kati ya foreigners au wale watu sio wazawa na wazawa, na hiyo inaleta changamoto.